Kwa majina naitwa Esnas Nyaramba kutoka Young Women Democrats. I'm a human rights defendant. And to the interest of this case, wakati nilichukua mtoto nikaleta to the limelight, nilijua haja yangu kwanza ilikuwa ni mtoto kupata usaidizi. And wakati Mheshimiwa Japheth reached me na akasema kwamba kuna kitu Sonko anataka kufanya na can you have time, nikasema nitampa muda wangu kwa sababu the best thing you can give someone is your time. I gave my time. Nimekuwa nikiingia hospitali saa 11, saa 12 asubuhi, natoka saa 4. Nikitoka jioni kabla sijaenda kwangu nitatoka hospitali saa 5, saa 6 ya usiku kila siku. I just want to say this. Mimi I usually call a spade a spade. What happened yesterday was wrong. Yule mama ambaye ni anti ya mtoto amekuwa akichunga mtoto. Wakati alibeba mtoto, alibeba mtoto akijua ni maiti. Amechunga mtoto for more than 5 days. Amesaidia mtoto, wamebonda mtoto. When we gave this institution mtoto, that mama automatically became irrelevant. That was so emotional to me and to the mother, to the auntie. Mungechukua nafasi, patia auntie nafasi, ambie mtoto kwa heri. Just one word, kwa heri was enough than kutupana mama anaenda kama analia, ajui mtoto anaelekea wapi na anaelekea wapi. Ndio imekuwa twende nyuma turudi mbele for the last 3 days. Leo nimeamka asubuhi nikikuja kufanya kazi yenye nilikuwa nimeambiwa leo nifanye. Ambulance imebidi irudi, ndio wamepeleka mtoto. But I want to urge this. When you are doing something pertaining kitu yenye kwa ni public interest kama hii kesi ya huyu mtoto, tafadhali communication is very important. Hakuna mahali utaenda if you're not communicating with the people who are working towards kuona huyu mtoto amepata chenye kinahitajika. Running away with the kid or hiding the kid and going to Nairobi was not a big issue. The only issue I have ni kwa nini you guys have my number. Beatrice ako na namba yangu, Kinkirota ako na namba yangu, hii ofisi iko na namba yangu. They could have just called Esnas, tumepeleka mtoto for the interest of ABCD. Tafadhali kama utafuata mtoto, fuata mtoto Nairobi. Then mimi mwenyewe roho yangu itulie. Sasa nimekuja nimebebana na nguo za Chantel avae, mtoto avae, mama avae, tuende Nairobi. At least wakiwa wamevaa nguo mzuri na kiatu. Hata nguo yenye mmevalisha bado ni Esnas alitafuta na akaleta. Mogosoka. Eh? This is so uncalled for. I want to talk to this. Ebiasara mbiro bigenderete Gusii. Bitari biya. Onyore nabarangereti to the picture. Mukuje mapema. I called you ile siku yenye mtoto alikuwa ametoka operation. Nobody came. Sasa ameshamaliziwa, nimekuwa mpaka nimemaliza mpaka mahali pa sasa nimedischarge mtoto. Does I now become an irrelevant person? Anyway, I want to thank everybody kwa wale wenye mlitusaidia mkasindikiza mtoto mkalia na sisi. Tumefika mahali tunasema Mungu ni asante. Kwa waheshimiwa, Mungu awabariki sana because sio kila mtu ana hiyo utu. Kuna wenye walikuwa Kisii na hawakukanyaga. Nyinyi mmetoka Nairobi, mumeacha usingizi, mumedrive mpaka hapa. Mungu wa mbinguni awabariki and these are the leader we want. You know, we don't just need a leader mwenye anakuja tumupigie makofi. Tunahitaji viongozi watakaosimama wakati tunawahitaji na wafanye kile ambacho tunahitaji. Na ni asante sana kwa kulia na sisi, asante kwa kulia na watoto na mtoto Sagini na dada yake, na I know justice lazima itasaviwa. We will follow, follow, follow. Hatuta relent mpaka ile siku tutajua justice imesaviwa kwa the both kids. Na naomba waheshimiwa, ile maneno ya Chantel ishikwe. Mwenye alifanya kile investigation ifanywe zaidi, watu washikwe. Chantel pia anahitaji justice. We need justice for the two kids na wale watoto penye wako, Mungu awabariki, awalinde na awahifadhi. Asanteni.
Thank you. I think you guys are okay with.
Tintameti,
Ngwatamete gochia Nairobi?
tintameti gaki rende namaete gose mang'ana akorekanire tintameti, gaki tintameti gaki,
Ng'aki aye togokoroka? Naki okorokwa aye?
Basibika,
Kwasibeka?
eh.
Nki bwango otamera gochia Nairobi?
Tintameti gochia Nairobi, Jumatatu nkaira emesigo Kegogi, agantebia chingoko okonyenywa chibe buna omosigo. Nkarora ribaga chikonyenywa, otatiga bachi kobeka Gusii nabo ebinto bigokorwa iga. Nkarora tiga Jumanne, nkarwa amatanga arenge Bonyangi, nkarora naki marogoba ngochi kogenda, nkaenda amatanga ngakora,
Lakini nomaete omwana oyo ere?
omwana oyo momura ominto gaki, ebitina bianka gaki kiabeire ninche.
Ng'aki, ng'o mokorerante nere ebitina ka?
Inche korwa omogaka one akwete omanye kobiara ntamorigere.
Aye, omogaka oria ogo, naye batebete naye kwamoitete na omomura ogo,
Nabo bagoteba inche namoitete, gaki rigereria
naye kwamoitete eh, naye kwamoitete,
yaya timoiteti gaki,
teba ekeene.
gaki timoiteti, gaki timoiteti gaki, gaki ntakomanya ng'anye kare gaki, gaki ntakomanya riria okure gaki, ntakomanya riria akwete ng'anye gaki, riria omogaka one akwete.
Okore ki? Orori akwete. Igo, koratiga, igo amang'ana ya Sagini tomanyeti kende.
Inche yaya, moisonde, moisonde nachete.
Sawa.
Aya, sawa.
Thank you so much everyone. Asanteni kwa kile ambacho mmetufanyia. This is my sweet boy here. Baby Sagini is here. My Munchkin. I'm happy that he's doing well. Tuko hapa tumekuwa released. So from here we heading to Jogoo Children's Home. And from Jogoo Children's Home, I hope the handing over itakuwa easy and swift so as I can take Baby Sagini to Nairobi with the mom. Aende apate usaidizi ingine yenye inahitajika, as we also look on mama atafanya kazi gani ili aweze kuwa karibu na watoto, na hapo penye mtoto anaenda, mtu wa karibu sana atakuwa ni mama yake. So I thank you so much. I cannot thank you enough. Na muendelee kuombea Baby Chantel. She also needs your prayers, and I hope that God of heaven will bless you. He will extremely bless you. Hakuna kitu naweza waambia because what you've done, the love you've shown is just in the another level. Thank you so much. I have nothing to say today.
So Baby Sagini anapelekwa Nairobi?
We are going for the handing over. So for now, sitasema ndio ama la mpaka tukimaliza handing. Tukimaliza handing nitawa update tena niwaambie we are now moving. But when I'll be going to Nairobi, I'm going with the mother.
Okay, today. So if they go Nairobi, you are going there.
Yes. Yes. Yeah, I'll be there.
Okay, definitely guys, tutawapata. Mama Sagini ako hapa. Mama Sagini, unaweza salimiana?
But
Ha?
Mimi sasa nasema ni asante kwa sababu nimesaidiwa. Mahali sikuwa naweza, mahali sikuwa mi mwenyewe peke yangu singeweza.
kingo kogorera tumaete ngenda nkogora egento ekio nkambyuta yawe.
Naambia ni asante kwa sababu mmebeba mzigo wangu, mmenionea huruma. Sasa acha tuende, alafu tuone venye mtoto anashughulikiwa.
Oh, nabekire esukari ngoenda tochi kogora egento.
Kutoka hapo nitashukuru tena.
Okay guys, huyu ndio Mama Sagini, huyu ni Auntie Sagini.
Ewa.
Tunataka waongee neno moja moja hivi tukimalizia, alafu nitawaambia what next.
Nimesema asante kwa huruma zenu, mumeona na Mungu amewasaidia, mmetufikisha karibu, mmetusaidia tangu tuliingia hapo hospitalini, na kwa sasa vile wanatoka mahali wanaenda, tunawaombea mema.
Nabo yago. Oh, ebaire nande. Okobekera egekoroto kere ekiya.
Mungu awasaidie na muendelee kusaidiwa na Bwana Yesu. Na mimi ni anti ya Sagini.
Ah, kegokoberi kende.
Sasa mniombee na mimi naenda nyumbani kwangu.
Oh, kobekere ekemo.
Bye, tutakutana tena.
Okay, so guys, Mama Sagini hatujapata chance ya kuongea na yeye, but Mama Sagini, I hope tutapatana.
Bono tobeka rende egekoroto kende. Mwalimu, mobekere egekoroto.
We will talk alafu tuongee mambo mawili matatu.
Mobekere egekoroto.